Nisamehe ni stori iliyoandaliwa na Athmani J anayepatikana kwa simu namba 0672 82 58 58 na kudhaminiwa na Mudhihili Story Production inayopatikana kwenye YouTube channel inayoitwa Mudhihili Story Production, ambao pia unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0747 89 75 97 na kusimuliwa nami msimuliaji wako The Parrot Sound ninayepatikana kwa WhatsApp namba 0686 01 45 41. Karibu. Sehemu ya 14. Mariam akadondoka chini na kutulia kimya, huku mwili wake ukiwa unavuja damu. Kwa kifupi sana, Mariam alikata roho na kufariki dunia. Mr. Mapesa hapo akatabasamu na alafu akausogelea karibu mwili huo wa Mariam na kuutemea mate. Shenzi kabisa, unawezaje sasa kunigeuka mtu kama mimi na alafu ukabakia mzima? Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya kujitamba huku akicheka sana. Brown na mwenzake Kido wao walibakia wametulia kimya wakisubiri hatima yao. Baada ya hapo, Mr. Mapesa akawageukia walinzi wake hao. Sasa na nyinyi wapumbavu, jiandaeni kwenda huko kuzimu, pumbavu zenu. Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya kubwata huku akiwa ameielekeza bastola yake kwa Brown. Ni sawa tu, hata kama utatupiga hiyo risasi na kutua, lakini tambua na wewe pia ipo siku moja utakufa, Brown alisema kwa sauti ya kujiamini. Mr. Mapesa akachukia sana baada ya kusikia hivyo. Pumbavu kabisa, hivyo unajiamini kitu gani mpaka unaniambia maneno kama hayo? Mr. Mapesa alimuuliza Brown kwa hasira. Hebu nipige hiyo risasi yako hapa, naona kama vile unanichelewesha huko kuzimu, Brown alisema kwa jeuri. Mr. Mapesa hapo akanywea na kuiteremsha bastola yake chini na kuirudisha tena ndani ya koti lake. Hata hivyo, nyinyi ni vijana wangu wa siku nyingi sana na mmefanya kazi kwangu kwa muda mrefu sana, lakini nashangaa sasa imekuwaje mmenigeuka kwenye jambo hili? Okay, hebu tuachane na hilo. Naombeni sasa Zinduna apatikane usiku huu huu kabla ya kufika asubuhi, na huu mzoga wa huyu malaya kaupakieni ndani ya gari mkautupe huku kwenye msitu wa Kisarawe, sawa? Mr. Mapesa alisema hivyo kwa sauti ya utulivu na kutoa maagizo hayo. Brown pamoja na Kido wakachukua mfuko mkubwa wa plastiki mfano wa begi na kuubeba huo mwili wa Mariam na kuutumbukiza ndani ya mfuko huo. Brown alihuzunika sana moyoni mwake kwa mpenzi wake huyu Mariam kupigwa risasi na bosi wake Mr. Mapesa. Baada ya hapo akaubeba mwili wa Mariam na kwenda kuingiza ndani ya gari na kuufungia nyuma ya buti. Safari ya kuelekea msitu wa Kisarawe na ikaanza usiku huo huo kwenda kuutupa mwili huo na pia kwenda kumtafuta Zinduna bila hata ya kujua ni sehemu gani alipokimbilia msichana huyo. Aisee, rafiki yangu Kido, hapa mambo yashaharibika tayari. Hivyo nafikiria Zinduna tutampata wapi kwa usiku wote huu? Cha msingi tukishamaliza kuutupa huu mwili wa Mariam, Tutaitelekeza hii gari barabarani na alafu tutatokomea zetu kusikojulikana. La sivyo, kama tukirudi kwa bosi bila ya kumpata Zinduna, anaweza kutupiga risasi, Brown alisema huku akiwa anaendesha gari. Wazo la Brown liliweza kuungwa mkono na Kido kuwa wakifanikiwa kuutupa mwili wa Mariam huko kwenye msitu wa Kisarawe, alafu waitelekeze gari barabarani ambayo ni mali ya Mr. Mapesa, na alafu tena wao watokomee zaidi kusikojulikana ili wapate kunusurika na kifo kutoka kwa bosi wao huyo ambaye ni katili sana. Huku nyuma Mr. Mapesa alipagawa sana kwa kitendo cha Zinduna kutoroshwa. Siamini kama kweli Zinduna ameweza kutoroka. Ni lazima nitapambana hadi mwisho nihakikishe namrudisha tena hapa kwenye maya yangu, Mr. Mapesa alijisemea moyoni mwake huku akifakamia pombe kali mdomoni ili kupunguza mawazo. Wale wageni wake wa kizungu kwa muda huo walikuwa wameingia chumbani kwa ajili ya kulala. Mr. Mapesa alijua kama asipopatikana Zinduna, basi hili dili lake la wazungu ambao walishaanza kumrekodi Zinduna filamu ya ngono, alijua dili hilo litaharibika kwa kukosekana Zinduna. Ni lazima tu nikupate Zinduna na kukurudisha kwenye himaya yangu ili niendelee kuingiza pesa. Kwa usiku huo Mr. Mapesa hakupata kabisa usingizi. Alisubiria ripoti kutoka kwa walinzi wake ambao ni Brown pamoja na mwenzake Kido ili kujua kama msichana Zinduna amepatikana. Mr. Mapesa alipagawa mno. Wakati Brown na mwenzake Kido bado wakiwa barabarani wanaenda kuutupa mwili wa Mariam, mara ghafla wakapata kuhisi wanafuatiliwa nyuma na gari ya polisi. Du, Mungu wangu, huku nyuma tunafuatiliwa na gari ya polisi. Hebu ongeza mwendo Brown, Kido huyo alisema huku akionyesha kupagawa. Kweli Brown akaweza kuongeza mwendo wa gari hiyo ili kuwakimbia polisi hao. Hata hivyo, na polisi nao pia waliongeza mwendo wa gari yao na kuwakimbiza. Baada ya mwendo wa muda mrefu kiasi, hatimaye askari polisi walifanikiwa kuwadhibiti wakina Brown na mwenzake Kido na kuwazuia kwa mbele. Mlikuwa mnakimbia nini usiku? Askari polisi mmoja alimuuliza Brown mara baada ya kuwasimamisha barabarani. Samahani sana afande, tulikuwa tunao airport mara moja kwenda kumpokea mgonjwa wetu anatokea Ulaya, Brown alisema kwa kudanganya. Askari polisi hao waliokuwa wapo sita, tena wakiwa na silaha zao nzito, waliangaliana usoni na kuhisi jambo fulani. Tuna mashaka na nyinyi, kwa hiyo kuanzia sasa hivi mpo chini ya ulinzi, na pia tunataka kuikagua hii gari yenu ili tujue mmepakia kitu gani. Askari mmoja alionekana kuwa ni mkubwa wa msafara huo alisema kwa sauti nzito na kuamrisha. Kweli wakaikagua gari hiyo na kuweza kuikuta maiti ya Mariam humo ndani ya gari. Aisee, kumbe nyinyi ni wauaji, mpo chini ya ulinzi wote kuanzia sasa, askari huyo alisema na kuchukua pingu na kuwafunga mikononi Brown na mwenzake Kido. Baada ya mahojiano mafupi, Brown aliweza kusema ukweli wote kuwa wao wametumwa tu na bosi wao kwenda kuutupa mwili wa msichana huyo huko kwenye msitu wa Kisarawe. Basi hakukuwa na la ziada tena hapo. Safari ya kuelekea Mbezi Beach kwa Mr. Mapesa ikaanza, ili na yeye pia wakamkamata kwa kuhusika na mauaji hayo. Brown na Kido waliwekwa chini ya ulinzi na kuwaelekezea njia askari hao. Upande mwingine nao, majira hayo haya ya usiku mwingi sana, hatimaye Zinduna alifanikiwa kufika hadi maeneo ya huko Buguruni, na baada ya kuteremka kwenye daladala aliweza kuingia mtaani kwa ajili ya kutafuta nyumba ya kulala ili apate kujihifadhi kwa usiku huo. Nashukuru sana Mungu wangu Kwa kuweza kunisaidia kutoka salama kwenye mikono ya wale watu wakatili, vinginevyo ningekufa. Zinduna alijisemea moyoni mwake huku akiwa anakatiza mitaa ya vichochoroni. Baada ya kutembea kwa mwendo dakika kadhaa, mbele yake akakutana na kundi kubwa la vijana waliokuwa wameshika mapanga kwenye mikono yao. Oya, we mtoto wa kike, saa hizi usiku unatokea wapi? Na pia unaenda wapi? Sauti nzito ya jamaa mmoja aliyekuwa amejazia mwili wake alimuuliza hivyo Zinduna. Kwa hakika Zinduna aliogopa sana baada ya kuwaona watu hao vibaka. Jamani, naombeni msinifanye kitu chochote kibaya, kwani nimetoka kwenye matatizo makubwa sana. Zinduna huyo alijaribu kujieleza mbele ya wanaume hao huku machozi yakianza kumtiririka. Hata hivyo, hiyo haikusaidia kitu, kwani vibaka hao walimzingira Zinduna na kumpola zile pesa zake zote alizokuwa nazo, na pia hiyo wakaona haitoshi, wakataka na kumbaka. Lakini kwa bahati nzuri sana wakatokea walinzi waliokuwa wanalinda kwenye kituo kimoja cha mafuta, wakataka kumsaidia Zinduna, na kundi lile la vibaka wakaweza kutokomea zao na kuingia mitini, huku wakiwa na zile pesa walizompora Zinduna. Pole sana dada, usiku ulikuwa unatokea wapi? Mlinzi mmoja wapo alimuuliza hivyo Zinduna. Hata hivyo Zinduna hakuweza kujibu neno lolote, aliishia tu kulia machozi kwa uchungu mwingi mno na kujiona ni mtu mwenye bahati mbaya sana hapa duniani. Baada ya muda, walinzi hao walimchukua Zinduna na kwenda kumpa hifadhi pale kwenye eneo lao la sheli wanapolilinda. Walijitahidi kumdadisi na kumuuliza ni kitu gani kimemfanya mpaka kutembea peke yake kwa usiku mwingi kama huo. Zinduna akaona sasa hakuna sababu ya kuwaficha, akawasimulia mkasa wake wote uliomkuta kule kwa Mr. Mapesa wa kufanyishwa mapenzi kwa lazima pamoja na kulawitiwa na wale wanaume wenye asili ya kizungu. Duh, aisee, pole sana dada. Kwa hakika hapa duniani kuna watu makatili sana. Sasa dada, una ndugu hapa mjini? Mlinzi mmoja wapo aliyeonekana kuwa ni mtu wa makamo alimuuliza hivyo Zinduna. Kiukweli sina ndugu hata mmoja hapa, ila nina wifi yangu ambaye ni dada wa aliyekuwa mume wangu wa zamani, anaishi huko Vingunguti. Zinduna alisema huku akiwa analia machozi kwa uchungu. Sasa dada, itabidi kwa usiku wa leo ulale hapa ili hiyo kesho uende kwa huyo wifi yako kwa ajili ya msaada zaidi. Mlinzi huyo alisema huku akimpa Zinduna kipande cha boksi kwa ajili ya kulalia. Zinduna alikipokea hicho kipande cha boksi na kulala huku machozi akiwa yanamtiririka kama vile mtoto mdogo. Kiukweli alijifikiria sana moyoni mwake huko kwenda kwa wifi yake, kwani aliweza kukumbuka ile siku ambayo alienda kwa ajili ya kuomba talaka akiwa pamoja na Brown pamoja na Mariam, jinsi alivyokuwa ameongea maneno ya kashfa na dharau. Da, jamani, kweli nimelikoroga na sasa ndio inabidi nilinywe. Hivi nitawezaje kumwangalia usoni wifi yangu na yale maneno yote ya kashfa na dharau niliyoongea siku ile? Lo, mwenzenu najuta jamani. Zinduna alisema huku akiwa analia. Hapo hapo akaanza sasa kumkumbuka Musa. Sijui nitamuona mume wangu Musa, nimuombe japo msamaha, na kama itawezekana hata kurudiana tena tuishi kama zamani. Zinduna alijiuliza peke yake moyoni. Hata hivyo alijiona ni mpumbavu na mjinga sana kwa kujiuliza swali kama hilo. Sijui kama ataweza kunisamehe jamani, kwa maana nimemfanyia kosa kubwa sana la kumsaliti na kumdhalilisha kwa maneno makali ya kashfa na dharau. Zinduna alijisemea moyoni mwake huku akiwa anaendelea kulia machozi. Mwishowe akaamua kujaribu kutafuta japo usingizi, na huo usingizi nao ulikuwa ni mgumu kupatikana kwa Zinduna. Hakuwa na jinsi, alipanga hiyo kesho asubuhi na mapema itakapofika aende tu kule nyumbani kwa dada yake Musa maeneo ya Vingunguti, ili ikiwezekana muombe msamaha na pia kama ikiwezekana aweze kukutana na mume wake wa zamani naye pia muombe msamaha, japo aliona itakuwa ni ngumu sana kwake kusamehewa. Zinduna kwa upande wake aliona itakuwa ni ngumu sana kwake kusamehewa na yule wifi yake, na hiyo ni kutokana na yale maneno ya kashfa na dharau aliyoyaongea ile siku alipoenda kudai talaka akiwa yupo na Brown pamoja na Mariam. Sasa jamani, mimi nitakuwa mgeni wa nani hapa mjini? Ili sasa mbona ni balaa zito kwangu? Zinduna alijiuliza peke yake moyoni, huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Kwa usiku huo hakupata usingizi aslani, kwani mawazo mengi sana yalimzonga ndani ya kichwa chake. Zaidi kilichokuwa kinamsumbua ni vipi ataweza kuishi hapa mjini, kwani ndio hivyo tena zile pesa alizopewa na Kido wakati anatoroshwa kule kwa Mr. Mapesa na kuambiwa kuwa pesa hizo zimetoka kwa yule rafiki yake Mariam, ndiyo zimeshaporwa na wale vibaka. Kwa hakika Zinduna dunia yote hii aliiona kama vile imemwelemea na kujua ni wapi atakapopata msaada. Usingizi ulikuwa ni wa maruweruwe hapo kwenye boksi alipolitandika chini na kulala, ambapo walinzi wa hapo kituo cha mafuta walipompa hifadhi kwa ajili ya usiku huo, ili hapo kesho asubuhi ndiyo atajua anachukua mwelekeo wa kwenda wapi. Kwa hakika Zinduna alipagawa mno. Upande mwingine nao, majira hayo hayo ya usiku, hali bado ilizidi kuwa tete kwa Brown na yule mwenzake Kido baada ya kutiwa nguvuni na kuwekwa chini ya ulinzi na jeshi la polisi, wakati wakiwa wapo barabarani wakielekea msitu wa Kisarawe kwenda kuutupa ule mwili wa Mariam ambao ulikuwa umepakiwa ndani ya gari. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, njiani walikutana na gari ya polisi ambayo ilikuwa ipo doria kwa ajili ya kudumisha usalama zaidi, na ndiyo akaweza sasa kukamatwa. Safari ya kuelekea kwa Mr. Mapesa maeneo ya Mbezi Beach ilikuwa inaendelea, huku Brown na Kido wakiwa wamedhibitiwa ili kisawasawa wasiweze kutoroka. Baada ya mwendo wa muda wa dakika kadhaa, hatimaye waliweza kufika. Kwenye hii nyumba mnaishi watu wangapi humo ndani? Askari mmojawapo aliyeonekana kuwa ni mkubwa wa huo msafara alimuuliza hivyo Brown mara baada ya kusimamisha gari nje ya geti kubwa la kuingilia ndani ya himaya ya Mr. Mapesa. Tunaishi na huyo bosi wetu ambaye ndio ametuagiza tukatupe huo mwili msituni, na pia wapo na walinzi wengine kama 8 pamoja na wageni wa bosi ambao ni wazungu pia wapo watatu. Kwa haraka sana ikabidi sasa askari polisi hao wafanye mawasiliano ya kuomba msaada zaidi kutoka kituo kikuu cha polisi kwa ajili ya kuongezewa askari na pia kuongezewa magari kwa ajili ya kuwabeba watuhumiwa ambao ndio watakaowakamata humo ndani ya huo mjengo wa Mr. Mapesa. Kweli baada ya muda mfupi kikosi kikubwa cha maaskari polisi kiliweza kufika na kilichofuata hapo ni kuivamia tu himaya ya Mr. Mapesa. Kwa hakika ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwa Mr. Mapesa, kwani hakutegemea hata kidogo kama angekuja kukamatwa. Licha ya walinzi wake wengine kujaribu na wao kupambana na askari polisi, lakini walizidiwa nguvu na kukamatwa wote na kuwekwa chini ya ulinzi. Baada ya hapo ukafanyika ukaguzi wa kuikagua nyumba yote ya Mr. Mapesa na kupatikana mzigo mkubwa sana wa madawa ya kulevya, na pia zilikutwa silaha nyingi ambazo zilikuwa zinamilikiwa kinyume cha sheria. Mr. Mapesa alitamani hata ardhi ipasuke atumbukie ndani ajifiche. Aisee, Kumbe wewe mtu ni katili sana na gaidi namna hii? Askari mmoja wapo alimuuliza Mr. Mapesa. Jamani, naombeni mambo haya yote yasifike kituoni, kwani hapa nipo tayari kuwapeni kiasi chochote cha pesa mtakachotaka, ili mradi tuyamalize na yaishe kabisa. Mr. Mapesa alisema huku akiwa amechuchumaa chini akiwa anajaribu kujitetea mbele ya maaskari hao. Pumbavu mkubwa wewe, yaani unataka kutupatia rushwa? Shenzi kabisa wewe. Ni lazima uende ukauzee jela na hili kundi lako lote, na hawa wazungu wako wasiokuwa na vibali vya kuishi hapa nchini nao lazima waende maji. Mkuu wa maaskari alisema huku akimpiga kofi zito la usoni Mr. Mapesa. Kwa hakika leo hii ndiyo ilikuwa ni siku kudhalilika kwa Mr. Mapesa na wale wageni wake wa kizungu pamoja na walinzi wake wote. Baada ya hapo sasa, watuhumiwa wote waliweza kupakiwa kwenye gari huku wakiwa chini ya ulinzi mkali sana. Safari ya kuelekea kituo cha polisi ikaweza kuanza kwa ajili ya kufunguliwa mashtaka kwa makosa kukutwa na madawa ya kulevya na pia kukutwa na silaha nyingi kinyume cha sheria, bila kusahau na tukio la mauaji ya msichana Mariam aliyepigwa risasi na Mr. Mapesa. Hapo kwenye himaya ya Mr. Mapesa sasa walibakia baadhi ya maaskari kwa ajili ya kudumisha usalama zaidi. Mr. Mapesa ndio hivyo na kundi lake lote walikuwa wameshadhibitiwa na jeshi la polisi, huku mwili wa Mariam ukipelekwa hospitali ya taifa kwa ajili ya kuhifadhiwa ukisubiri mazishi kutoka kwa ndugu na jamaa. Hatimaye asubuhi ya siku inayofuata nayo iliweza kufika. Inamkuta Dr. Suzy akiwa yupo pamoja na mpenzi wake Musa juu ya kitanda chumbani, wakiwa wamelala kwa kukumbatiana kwa mahaba mazito. Dr. Suzy alikuwa ni wa kwanza kuamka hapo kitandani, hivyo akajiinua taratibu bila kuamsha Musa na kumpa usumbufu wowote, na alafu akasimama pembeni ya kitanda hicho na kumwangalia Musa kwa macho yaliyojaa mahaba. Yaani sio siri jamani, nimetokea kumpenda sana huyu kijana. Nashindwa kuelewa kabisa Zinduna anaweza vipi kumwacha mwanaume kama huyo. Kweli ukiona cha nini wenzako huku wanawaza watakipata lini. Huu ndio wakati wangu wa kujiachia kwa mapenzi motomoto. Dr. Suzy alijisemea moyoni mwake huku akitabasamu. Najua leo ndio ile safari yetu kuelekea kijijini kumuona mama yake. Nitafurahi sana nikimuona huyo mama mkwe wangu, na ni lazima tu tutakuja naye hapa mjini na ataishi humo ndani ya hii nyumba. Dr. Suzy huyo alijisemea moyoni mwake. Baada ya hapo sasa akatoka humo chumbani na kuelekea hadi bafuni kwa ajili ya kujiweka safi, na baadaye akaenda jikoni kuandaa chakula cha asubuhi ili hata mpenzi wake Musa atakapoamka basi wapate kula wote kwa pamoja. Musa naye pia aliweza kuamka hapo kitandani na kushangaa kujikuta yupo peke yake, hakumuona mpenzi wake Dr. Suzy. Ha, huyu binti ameenda wapi tena? Mbona simuoni hapa? Musa alijiuliza peke yake moyoni huku akiketi vizuri kitako hapo juu ya kitanda. Baada ya kutafakari sana, akaamua kunyanyuka na kutoka humo chumbani na kujaribu kwenda kumwangalia jikoni. Kwa mwendo wa taratibu wa kunyata, akafungua mlango wa jikoni na kuchungulia hapo, akaweza kumwona mpenzi wake huyo akiwa yupo bize na kuandaa mapochopocho ya kula kwa ajili ya asubuhi hiyo. Upande mwingine nao, asubuhi hiyo hiyo kule maeneo ya Buguruni ambapo ndio Zinduna alipokuwa amehifadhiwa na wale walinzi waliolinda kwenye kituo cha mafuta. Na sasa ndio Zinduna ameshaamka kutoka pale kwenye lile box alipolala. Baada ya kuamka, Zinduna akaelekezwa bafuni kwanza akaoge ili angalau apate kuondoa uchovu, na baada ya kumaliza kuoga sasa akawashukuru sana walinzi wake kwa hifadhi waliopata kumpa jana. Jamani, nawashukuru sana kwa moyo wenu wa huruma kwangu.
na Mungu atawabariki sana. Sawa dada, na sisi pia tunakutakia kila laheri katika maisha yako, lakini tunaomba sana uende kwa huyo wifi yako ambaye ndio umetuambia jana usiku kuwa ndio mtu pekee anayeweza kukusaidia. Sawa, nimewaelewa, nitaenda Vingunguti kwa wifi yangu kwa ajili ya msaada zaidi. Basi baada ya hapo Zinduna akaagana na walinzi wale ambao walimpa kiasi cha pesa kama shilingi 10,000 kwa ajili ya nauli ya kuelekea huko Vingunguti. Zinduna aliwashukuru sana walinzi hao. Baada ya hapo sasa Zinduna akaanza kupuyanga barabarani kama vile mtu aliyepagawa. Hivi kweli jamani, niende Vingunguti kwa wifi yangu? Hapana, siwezi kwenda hata mara moja. Maneno yale ya kashfa na dharau niliyoongea siku ile yananihukumu. Zinduna alisema hivyo kwa sauti ndogo huku akitembea ovyo barabarani. Kwa kifupi, Zinduna sasa alikosa mwelekeo wa maisha yake. Yaani alikuwa haeleweki kama vile sigara kali ambayo haina mbele wala nyuma, popote unaiwasha ukitaka kuivuta. Baada ya kuzurula sana, hatimaye akaenda kuketi kitako chini ya mti wa mwarobaini ambao ulikuwa na kimvuli cha kutosha, na alafu sasa ndio akaanza kutafakari mwelekeo wa maisha yake hapa mjini. Hivi jamani, nitakuja kumuona mume wangu Musa kweli? Natamani hata nimuone japo mara moja, nimuombe msamaha, kwani najua nimemkosea sana. Zinduna alijisemea moyoni mwake huku machozi yakianza kumtiririka machoni mwake. Natamani pia kurudi kijijini, lakini hata nikirudi huko nitaenda kuwaeleza nini? Nitaenda kuwaeleza nini ndugu na jamaa wote wanaojua kuwa mimi bado ni mke wa Musa? Sasa nitaanzaje kuwaeleza kuwa nimeachana na mume wangu? Zinduna alijiuliza peke yake moyoni na hakupata jibu asilani. Hata hivyo, hamu ya kula chakula hakuwa nayo kabisa kwa asubuhi hiyo. Ile pesa ndogo 10,000 aliyopewa na walinzi aliamua tu kuihifadhi. Nitaishi vipi mimi hapa mjini na ikiwa sina sehemu ya kula wala kulala, na hata hayo mavazi ya kuvaa pia nayo sina. Lo, mwenzenu naumbuka jamani, Zinduna alijisemea moyoni kwa uchungu mwingi mno. Alitamani sana kwenda huko Vingunguti kwa wifi yake kuomba msamaha, lakini kila akikumbuka yale maneno ya kashfa na dharau aliyoongea siku ile, basi alijikuta anakosa kabisa ujasiri wa kwenda huko. Alikumbuka mbali sana jinsi alivyokuwa anapendwa na wifi yake huyo kipindi hicho, kabla hata hajamsaliti Musa na kwenda kwa Mr. Mapesa kwa kushawishiwa na Mariam. Makosa ni yangu mimi mwenyewe hapa, siwezi kumlaumu mtu yeyote kwa haya yanayonikuta hivi sasa. Kama nisingekuwa na tamaa za kipumbavu kwa muda huu, ningekuwa nipo pamoja na mume wangu Musa, tunaendelea na maisha yetu kama kawaida. Zinduna aliendelea kujisemea peke yake. Wakati Zinduna akiendelea kulia machozi hapo chini ya huo mti wa mwarobaini, mara ghafla akahisi kama vile mtu anamgusa mabegani nyuma yake. Ikabidi sasa Zinduna ageuke nyuma kumwangalia vizuri huyo mtu aliyemgusa ili apate kumjua. Zinduna alishtuka sana baada ya kumwona mtu huyo kuwa ni mwanamke mmoja hivi mwenye umri wa makamo ndiye aliyemgusa mabegani Zinduna. Mwanamke huyo kwa muda huo alikuwa amebeba beseni kubwa kichwani mwake lililojaa matunda ya aina mbalimbali. Vipi tena binti yangu, kulikoni? Mbona upo peke yako hapa chini ya mti na unalia machozi? Ni kitu gani kipi kibaya kimekukuta? Mwanamke huyo wa makamo alimuuliza hivyo Zinduna huku akiwa analitua chini beseni. Zinduna hakuweza kumjibu kitu chochote mwanamke huyo, zaidi alizidisha kilio. Mwanamke huyo alijisikia huzuni sana. Pole sana binti yangu, najua hapo ulipo utakuwa umepitia mitihani mikubwa sana, na ndio hiyo inayokufanya unalia machozi. Tafadhali sana, naomba uniambie ni kitu gani kimekukuta, labda pengine naweza kukusaidia.
Niache tu, niache na maisha yangu. Dunia hii imeamua kunipa adhabu, acha tu niitumikie adhabu yangu. Zinduna alisema kwa sauti iliyojaa uchungu mwingi mno. Mwanamke huyo kwanza alishtuka sana baada ya kumsikia Zinduna anasema hivyo kuwa hii dunia imempa adhabu. Kwa nini sasa unasema hivyo binti yangu? Mwanamke huyo aliuliza huku akimwangalia usoni Zinduna. Ni kwa sababu tu ya mambo yangu niliyoyafanya, kama vile kumsaliti mume wangu kwa sababu ya umaskini wake aliyokuwa nao wakati tulikuwa tunaishi pamoja. Zinduna alisema huku akajifuta machozi. Basi baada ya hapo akaweza kumsimulia mkasa wake wote wa maisha yake, kuanzia alivyokuwa anaishi na mume wake mpaka alivyokuja kudanganywa na Mariam kuwa aachane na mume wake huyo na aende kwa yule Mr. Mapesa ambaye alikuwa na pesa zake hapa mjini. Na pia hakuacha kumsimulia kile kilichomtokea baada ya kuanza sasa kuishi na Mr. Mapesa ambaye alimletea wanaume wale wa kizungu ambao kazi yao ilikuwa ni kumrekodi filamu ya ngono huku akifanya naye mapenzi pamoja na kumlawiti kwa nguvu. Duh, aisee, pole sana binti yangu, umepitia kipindi kigumu sana, mwanamke huyo alisema huku akiwa anasikitika. Ndio hivyo, huo ndio mkasa wa maisha yangu, na ndio maana nimekuambia kuwa niache dunia imenipa adhabu na mimi naitumikia. Hapana binti yangu, mimi siwezi kukuacha ukiendelea kuteseka na kudhalilika peke yako mtaani kama hautojali. Naomba nikusaidie kuishi pamoja na wewe huko nyumbani kwangu, mwanamke huyo alisema. Zinduna hapo sasa akajifikiria kidogo kwa muda wa dakika kadhaa, na kutokana na kutokuwa na sehemu ya kuishi ikabidi akubali kuishi na mwanamke huyo aliyeonekana kuwa na roho ya huruma sana. Zinduna aliweza kumkubalia mwanamke huyo kwenda kuishi naye. Mwanamke huyo naye pia akaweza kujitambulisha kwa Zinduna kuwa anaitwa Flora au Mama Neema, na alikuwa anaishi huko maeneo ya Buza kwenye kibanda chake akiwa na mwanae mmoja anayeitwa Neema. Na pia alikuwa hana mume kabisa, kwani mume wake alifariki dunia siku nyingi kwa ajali ya gari, hivyo yeye ni mjane. Na asubuhi hiyo alikuwa anatoka sokoni Buguruni kwa ajili ya kununua matunda hayo ya biashara kwa ajili ya genge lake analouza nyumbani kwake, na ndiyo alipomuona Zinduna hapo chini ya mti akiwa analia kwa huzuni na kuamua kumsogelea ili amuulize ni kitu gani kimemkuta. Nashukuru sana mama yangu kwa moyo wako wa upendo na pia huruma yako ulionayo mpaka ukaamua kunifuata na kuniuliza matatizo yangu na kuamua kunisaidia, Zinduna alisema huku akiwa anajifuta machozi. Usijali sana binti yangu, Mwenyezi Mungu huwa anapenda sana tusaidiane pale ambapo tunapata matatizo, kwa hiyo ni kawaida, mwanamke huyo alisema huku akiwa anatabasamu. Baada ya hapo ndiyo akaondoka na kuianza safari ya kuelekea huko maeneo ya Buza nyumbani kwa Mama Neema. Kwa hakika Zinduna hakutegemea kabisa kama angeweza kumpata msamaria mwema wa kumweza kumsaidia baada ya kupata matatizo. Upande mwingine nao kule nyumbani kwa Dr. Suzi, maeneo ya Kijitonyama, mambo yalikuwa ni moto, kwani Musa na mpenzi wake Dr. Suzi walijiachia kwa mapenzi motomoto. Mara baada ya kumaliza kupata kifungua kinywa cha asubuhi hiyo, walienda bafuni kuoga na kujisafisha miili yao na kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea huko kijijini ambapo ndio alikuwa anaishi mama yake Musa. Sasa mpenzi wangu, hivi utaweza kweli kuendesha gari kwa umbali mrefu? Musa alimuuliza hivyo Dr. Suzi wakati huo wakiwa wapo ndani chumbani wanavaa vizuri nguo zao. Dr. Suzi hapo kwanza katabasamu. Usijali baby, nitajitahidi tu kuendesha hivyo hivyo na mpaka tutafika salama kwa uwezo wa Mungu, Dr. Suzi alisema huku akiwa na tabasamu. Lakini mpenzi wangu, ujue huko kuna milima mikubwa na mabonde mengi sana.
Ingekuwa vyema kama ungemtafuta mtu wa kuendesha gari na kuonea huruma, hautaweza kuhimili mikiki mikiki ya huko barabarani, kwani hata hiyo barabara pia ni mbaya sana. Musa alisema kwa sauti ya upole. Usiogope kitu chochote bebi wangu, nafanya hivi ili tupate nafasi nzuri ya kujiachia wenyewe tukiwa peke yetu. Sitaki mtu mwingine tuwe naye kwenye safari hii. Dr. Suzy alisema hivyo huku akimwangalia usoni Musa kwa macho ya mahaba mazito. Musa alikubaliana na hayo anayeongea mpenzi wake huyo Dr. Suzy. Basi baada ya hapo sasa wakatoka humo chumbani na kuelekea hadi nje kabisa ya mjengo huo wa kifahari sana unaomilikiwa na msichana huyo mrembo Dr. Suzy. Baada ya kuifunga milango yote ya mjengo huo, moja kwa moja sasa wakiingia ndani ya gari aina ya Toyota Prado kwa ajili ya safari ya kuelekea kijijini kwa mama yake Musa, huku Suzy akiwa ndiye dereva wa gari hiyo. Baada ya mlinzi kuwa amefungua geti kubwa, ndio Dr. Suzy akapata nafasi ya kuiondoa gari yake hiyo kwa mwendo wa kasi sana. Kwa hakika ilikuwa ni furaha sana kwa wapenzi hao wawili, na walifurahia sana hiyo safari yao ya kuelekea huko kijijini. Hatimaye kwenye majira ya jioni sana waliweza kufika hadi kijijini. Ni maeneo ya huko Kisarawe kwenye kijiji kimojawapo kinachoitwa Kola kilichopo sehemu ya ndani ndani huko porini. Du, I say, we ni noma, nimekukubali. Yaani umeweza kuendesha gari hadi huku? Musa huyo alimuuliza hivyo mpenzi wake Dr. Suzy wakati gari hiyo ikiwa inasimama mbele ya kijumba kimoja cha udongo na kilichoezekwa kwa makuti ya mnazi juu ya paa. Kiukweli huku ni mbali sana, lakini nimejitahidi tu hivyo hivyo kukufurahisha mpenzi wangu, Dr. Suzy alisema huku akiwa na tabasamu usoni mwake. Kwa muda huo alikuwa bado wapo ndani ya gari, hawajateremka chini. Hivyo akapata nafasi nzuri ya kumuona mama yake Musa ambaye alikuwa amevaa mavazi duni na aliyochakaa, akiwa yupo amesimama mbele ya kijumba chake hicho, akiwa anaishangaa gari hiyo iliyosimama hapo mbele ya kijumba chake. Susan, mpenzi wangu, yule unayemuona pale ndio mama yangu mzazi, Musa alisema huku akiwa anaona aibu kwa mbali, kwani muonekano wa mama yake haukuwa mzuri na wa kuvutia kwa sababu ya ugumu wa maisha. Wao, nimefurahi sana kumuona mama yako. Kwa hakika ni jambo linaloleta sana faraja. Hebu tuteremke basi humu ndani ya gari tukamsalimie, Dr. Suzy alisema huku akiufungua mlango wa gari hiyo na kuteremka chini. Musa na yeye pia akaweza kuteremka kutoka ndani ya gari. Mama yake Musa alishtuka sana mara baada ya kumuona mwanawe huyo. Kwa haraka sana akaanza kukimbia na kuja kumkumbatia mwanawe huyo kwa furaha. Jamani, mwanangu Musa, ni wewe kweli? Yaani hata bado sijaamini macho yangu kabisa, mama yake Musa aliuliza huku akiwa bado amemkumbatia mwanawe. Ah, ni mimi mama, ni mimi hapa mwanao Musa. Naomba uamini mama yangu, leo nimekuja nyumbani, Musa alisema huku machozi ya furaha yakimtiririka machoni mwake. Baada ya hapo akawakaribisha wageni wake hao hadi kwenye baraza ya nyumba yake hiyo ya udongo na kuwatandikia mkeka chini, ambapo Musa na mpenzi wake Dr. Suzy waliweza kuketi kwenye mkeka huo. Hata hivyo, mama yake Musa muda wote macho yake yalikuwa yanamwangalia Dr. Suzy kwa udadisi na kutamani kumjua huyu msichana mrembo ni nani hadi amekuja hapa kijijini akiwa yupo na mwanaye huyo. Pole sana mwanangu kwa ajali ya kugongwa na gari iliyokupata. Kwa wakati ule nilishindwa kuja mjini kukuangalia kwa sababu ya hii miguu yangu ilikuwa inaniuma sana, mama yake Musa alisema kwa uchungu mwingi mno, huku machozi yakimtiririka. Kwa haraka sana Dr. Suzy akaanza kuiangalia miguu ya mama yake Musa na kuweza kuiona jinsi ilivyovimba kama vile ni mtu mwenye ule ugonjwa wa kuota matende. Usijali mama yangu, na pia pole sana kwa kuumwa na miguu, Mimi kwa sasa naendelea vizuri kama hivi unavyoniona. Ni juhudi kubwa sana ya huyu msichana unayemwona hapa, kwani ndiye aliyeniponya, Musa alisema huku akiwa amemshika begani Dr. Suzi. Mama yake Musa akamtazama Dr. Suzi usoni na kutabasamu, halafu akauliza, nafurahi sana kumuona, lakini naomba kujua ni nani huyu msichana? Mama yake Musa aliuliza kwa udadisi. Musa akashusha pumzi ndefu, halafu akamwambia mama yake, mama, ni historia ndefu sana nikianza kukupa kuhusu huyu msichana, lakini naomba utambue kitu kimoja, kuwa kuanzia sasa hivi mimi na mke wangu Zinduna hatupo tena kwenye ndoa. Hilo nalijua sana mwanangu, kwani dada yako wa Vingunguti alinipigia simu na kuniambia ukweli wote kuwa wewe na mke wao Zinduna kwa sasa hampo kwenye ndoa tena baada ya kumpata mwanaume mwingine ambaye ana pesa nyingi sana. Mama yake Musa alisema kwa kirefu. Basi ndio hivyo mama, mimi na Zinduna hatupo tena pamoja, kwani hata huyo mwanaume aliyenipokonya mke wangu ndio huyo aliyenigonga mimi na gari yake, anaitwa Mr. Mapesa. Ni mtu hatari sana. Ni baada ya mimi kupelekwa hospitali ndio nikakutana na huyu binti ambaye ndiye amenitibia na kuniponyesha kabisa majeraha yangu ya ajali, Musa alisema huku akiwa na tabasamu. Mama yake Musa pia akatabasamu, halafu akasema, lakini kila nikimwangalia usoni nyinyi naona kuna kitu kinaendelea kati yenu. Hebu naombeni mniambie jamani, nini kinaendelea? Mama yake Musa kwa masihara huku akiwa anacheka. Musa na mpenzi wake Dr. Suzi na wao pia wakacheka. Usijali mama, yote hayo utayajua, kwani ndio yaliyotufanyia hadi tumefunga safari ya kuja huku. Ni sawa mwanangu, lakini nina shauku sana ya kujua kama huyu msichana ndio mrithi wa Zinduna kwako. Sasa bebi, si useme mbona hivyo, unaogopa kitu gani? Dr. Suzi aliuliza hivyo huku akimwangalia usoni Musa. Musa akacheka sana. Ndiyo mama yangu, huyu msichana ndio mrithi wa Zinduna kwa sasa. Kiukweli nampenda sana huyu binti, kwani amenipatia faraja sana moyoni mwangu, Musa alisema kwa hisia kali. Mama yake Musa akafurahi sana baada ya kusikia hivyo. Lakini kuna jambo naliona mbele yenu. Musa mwanangu, wewe ni fukara na huyu binti anaonekana anatokea kwenye maisha mazuri sana. Je, mtaweza kuishi vizuri na amani kweli? Musa akajikuta na baki kimya, asipate jibu la kumjibu mama yake huyo. Dr. Suzi akajikuta anasema, mama, kuhusu hilo wala hata usijali, kwani mapenzi ya kweli yanayotoka moyoni hayaangalii hali ya mtu ipoje, kama ni maskini au tajiri. Tena jambo jema, mimi ndo nimempenda sana mwanao. Mimi pamoja na mpenzi wangu Musa tayari tumeshaliona hilo, na ndio maana hadi sasa tupo pamoja, na tayari Musa nimeshampeleka kwa wazazi wangu na wamemkubali awe mkwe wao kwangu, Dr. Suzi alisema kwa sauti ya upole. Kama ni hivyo basi nafurahi sana, maana nilikuwa na hofu yasije kutokea tena yale ya Zinduna ya kuachana, mama yake Musa alisema huku akiwa anacheka. Baada ya hapo, mama yake Musa sasa akaingia ndani ya kijumba chake kwa ajili ya kwenda kuwaandalia chakula wageni wake hao. Huku nyuma Musa na mpenzi wake Dr. Suzi wakabakia hapo nje wameketi kwenye mkeka. Yaani baby, nimefurahi sana kumwona mama yako, na lile tatizo lake la miguu alionalo kwa sasa nitajitahidi kumponyesha kwenye hospitali yangu. Ngoja akija tena hapa nitaongea naye vizuri, akubali kuondoka na sisi kwenda mjini nikamtibie mama mkwe wangu, Dr. Suzi alisema huku akiwa anajilaza miguuni kwa Musa. Nitashukuru sana mpenzi wangu, yaani mama yangu anateseka sana na mimi mwanaye ndio hivyo tena, maskini sina kitu, Musa alisema kwa unyonge sana. Hapana my love, usiseme hivyo, wewe sio maskini wala fukara. Nilishakukataza kusema hivyo kama unakumbuka. Kuwa kwa Mungu sisi wote ni sawa, Dr. Suzi alisema huku akimwangalia usoni Musa. Sawa mpenzi wangu, nimeelewa, sirudii tena kusema hivyo, Musa huyo alisema huku akiwa anachezea nywele ndefu za msichana huyo mrembo sana. Okay, nafurahi sana kusikia hivyo. Na pia leo tutalala hapa hapa hadi kesho yake asubuhi ndio tutarudi tena mjini. Nataka niifaidi vizuri hali ya hewa safi na nzuri ya hiki kijiji chenu. Nimeipenda sana, Dr. Suzy alisema huku akiwa na tabasamu. Musa akazama kwenye biwi zito la mawazo, akitafakari ni vipi msichana huyo mrembo ataweza kulala kwenye kijumba chao hicho cha udongo kilichoezekwa na makuti ya mnazi juu ya paa. Kwa hakika Musa aliona huu ni mtihani mzito sana kwake, kwani hata ndani hakuona kitanda. Sasa mpenzi wangu Susan, ni kwa nini tusirudi mjini leo hii? Hebu angalia haya mazingira ya hapa nyumbani kwetu jinsi yalivyokuwa. Musa alimuuliza hivyo mpenzi wake Dr. Suzy. Hapo kwanza Dr. Suzy akatabasamu, halafu ndiyo akasema, okay baby, hayo ni mawazo yako, lakini mimi kwa upande wangu sina hata tatizo. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, nilikwambia hata chini ya mti nipo tayari kulala. Sasa sioni sababu ya sisi kurudi mjini kwa muda huu wa jioni, naona kama vile tutafika usiku sana, Dr. Suzy alisema kwa sauti ndogo yenye hisia kali. Musa akashusha pumzi ndefu, halafu akauliza, kwa hiyo upo tayari hata kulala chini mpenzi wangu, kama kutakuwa hakuna kitanda ndani? Yes, hilo wala hata halina shida. Mimi nipo tayari kulala chini endapo hakuna kitanda, Dr. Suzy alisema kwa sauti ya msisitizo huku akimwangalia usoni Musa. Hapo tena Musa akakosa neno lolote la kuongea, akabaki kimya. Du, huyu msichana ameng'ang'ania tulale huku kijijini. Amegoma kabisa turudi mjini leo, Musa alijisemea peke yake moyoni mwake. Basi baada ya muda wa dakika kadhaa, mama yake Musa sasa aliweza kuleta chakula nje na kuiweka sahani ya ugali na mboga ya samaki juu ya mkeka. Haya jamani, watoto wangu, karibuni chakula. Naombeni mnivumilie maana chakula chenyewe ndio hivyo, mama yake Musa alisema kwa unyonge wakati anawakaribisha chakula hicho. Hata usijali mama, mbona hiki ni chakula kizuri sana, Dr. Suzy alisema huku akichukua bakuli lenye maji ya kunawa na kuanza kumnawisha mikono mpenzi wake Musa. Kwa hakika Musa aliona hii ni kama vile ndoto, kwani akimwangalia Dr. Suzy wala hakutegemea kabisa kama ni mtu wa kujishusha tofauti na wasichana wengine ambao wakishajijua kuwa ni warembo sana na wanatokea kwenye familia za kitajiri, wanakuwa ni wenye kujikweza sana na kutaka mambo mazuri, lakini haikuwa hivyo hata kidogo kwa Dr. Suzy. Yeye anajichanganya tu na maisha yoyote. Basi baada ya hapo walianza kula chakula hicho wote watatu kwa pamoja hapo chini kwenye mkeka. Na hata mama yake Musa hakutegemea kabisa kama msichana huyu mrembo angeweza kukifurahia chakula hicho na mazito ya hapo kwenye kijiji chao. Baada ya kumaliza chakula, mama yake Musa akaweza kuondoa vyombo vyote na kuviingiza ndani ya kijumba chao hicho cha udongo. Halafu sasa akarudi tena pale kwenye mkeka akiwa amebeba jagi la maji ya kunywa pamoja na matunda aina ya maembe kwenye sahani. Haya watoto wangu, maji ya kunywa ni haya hapa pamoja na matunda kidogo ili angalau mjipozee baada ya kula chakula, mama yake Musa alisema huku akiwa na tabasamu. Tunashukuru sana mama kwa chakula hiki kizuri sana. Kwa hakika mimi binafsi nimekifurahia sana, Dr. Suzy alisema huku akiwa na tabasamu usoni mwake. Nashukuru sana maana ndio hivyo tena, nimewaandalia chakula bila kujua kama mtakifurahia. Zaidi ni wewe hapo, huyo mwenzio Musa maisha ya huko anayajua vizuri sana. Hata mimi pia maisha yote naweza kuishi mama. Usinione hivi ukanichukulia labda ni kama wale wasichana wenye kuringa sana, Dr. Suzy alisema na kusababisha wote kwa pamoja waangue kicheko kwa furaha. Baada ya hapo sasa ndio Musa akaweza kusema kile alichokuwa amekipanga na mpenzi wake huyo kuhusu kwenda mjini na mama yake huyo hapo kesho. Mama, unaonaje kama kesho asubuhi tutaondoka wote kuelekea mjini? Musa alisema huku akimwangalia usoni mama yake.
Mwanangu, kuhusu jambo hilo litakuwa gumu sana, kwani nina kazi ya kulima bado shambani. Si unaona mvua hizi zinanyesha? Mama yake Musa aliuliza. Sasa mama, unaweza vipi kulima na miguu yako kama hivyo inakuuma mpaka imevimba? Dr. Suza alimuuliza hivyo mama yake. Nitafanya nini mwanangu? Na haya ndiyo maisha yangu ya kila siku ninayoishi. Mama yake Musa alisema kwa sauti ya huzuni sana. Musa hapo akakohoa kidogo, halafu akasema, ni hivi mama, naomba utukubalie sisi hiki tunachokisema. Kwanza afya yako ni ya umuhimu sana kuliko hata huko shamba unapolima. Huyu mpenzi wangu Susan, yeye ni daktari mkubwa sana huko mjini na pia anamiliki hospitali yake binafsi na amejitolea kukutibia bure huo ugonjwa wako wa miguu ulionao. Musa alisema kwa kirefu kumshawishi mama yake. Hatimaye mama yake Musa alikubaliana na maamuzi hayo ya kwenda mjini. Kwa hakika ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa wapenzi hao wawili kuona mama huyu amekubali. Basi waliendelea kuongea maongezi ya aina mbalimbali mpaka majira ya usiku mwingi sana, ndiyo wakaingia ndani ya kijumba hicho cha udongo kwa ajili ya kulala, na ile gari ya Dr. Suzy ilibakia hapo hapo nje. Upande mwingine nao, kule mjini maeneo ya Buza, ambapo ndio nyumbani kwa yule mama Msamaria mwema aliyeamua kumsaidia Zinduna baada ya kumkuta kule maeneo ya Buguruni akiwa analia machozi chini ya mti. Hatimaye mama huyo anayejulikana kwa jina la Flora au Mama Neema aliweza kumsaidia kweli Zinduna na kufika naye hadi nyumbani maeneo ya Buza. Jisikie upo nyumbani binti yangu. Hapa ndio kama hivi ambavyo unaona naishi na huyu mtoto wangu wa pekee anaitwa Neema. Mama Neema alisema huku akimtambulisha Zinduna kwa binti yake aitwaye Neema. Asante sana mama, nashukuru sana kwa moyo wako wa ukarimu, Zinduna alisema huku akitabasamu. Kwa muda huo majira ya usiku walikuwa wameketi kwenye juu ya makochi baada ya kumaliza chakula cha usiku, na sasa walikuwa wanaangalia TV. Neema mwanangu, huyu dada anaitwa Zinduna na tutakuwa naye tunaishi naye hapa ndani ya hii nyumba kuanzia sasa hivi. Mama Neema alitoa utambulisho huo kwa binti yake huyo. Sawa mama, hakuna shida, nafurahi sana kumfahamu dada Zinduna, Neema alisema huku akiwa na tabasamu na kumwangalia vizuri usoni Zinduna. Neema ni msichana wa umri wa miaka 21 na pia ni msichana mrembo sana. Basi baada ya hapo waliendelea kuongea mpaka majira ya usiku mwingi sana, ndio kila mmoja akaingia chumbani kwake kwa ajili ya kuweza kulala. Mama Neema aliingia chumbani kwake kulala, huku Neema na Zinduna nao pia wakiingia chumbani kwa ajili ya kulala, kwani Zinduna na Neema walilala wote pamoja kwenye chumba. Zinduna alimshukuru sana Mungu kwa kuweza kumsaidia kupatikana kwa huyu Msamaria mwema, vinginevyo angedhalilika sana mitaani, kwani hakuwa na ndugu yeyote hapa mjini baada ya kutoroka kule kwenye ile himaya ya Mr. Mapesa. Nina imani ipo siku moja nitaonana tena na Musa na nitamwomba msamaha. Ikiwezekana pia tuishi pamoja kama vile zamani, Zinduna alijisemea moyoni mwake, wakati huo akiwa amejilaza juu ya kitanda pamoja na Neema. Moyoni mwake alijuta sana kwa kuweka tamaa mbele mpaka akaweza kuachana na mume wake huyo na kwenda kuishi na yule Mr. Mapesa, mtu katili sana na mshenzi kupita kiasi. Hivi wale wanaume watatu wa kizungu kule kwa Mr. Mapesa watamfanyia nani ule ukatili waliokuwa wamenifanyia mimi wa kunilawiti na kunifanyia mapenzi kwa lazima? Zinduna alijiuliza peke yake moyoni mwake. Mawazo yake aliona kibao kitamgeukia yule rafiki yake aitwaye Mariam, ambaye mpaka muda huu tayari ni marehemu baada ya kupigwa risasi na Mr. Mapesa. Lakini Zinduna hakulijua hilo. Alijua labda bado ni mzima na anaendelea kuishi vizuri kwenye himaya ya Mr. Mapesa. Kumbe hata na Mr. Mapesa mwenyewe naye amekamatwa na wale walinzi wake wote, na walinzi wengine wote wamekamatwa na jeshi la polisi pamoja na wale wageni wa kizungu, na sasa hivi wapo chini ya ulinzi. Zinduna alipitiwa na usingizi mzito sana na kulala kabisa, huku moyoni mwake akiwa na matumaini ya kuonana tena na mume wake wa zamani ambaye aliachana naye kwa sababu ya ufukara alionao kijana huyo na kukimbilia kuishi na Mr. Mapesa ambaye mwishowe sasa alimgeuka na kuanza kumdhalilisha kwa wanaume wa kizungu ambao walimfanyia ukatili wa kufanya naye mapenzi pamoja na kumlawiti kwa nguvu na lazima. Hatimaye asubuhi ya siku nyingine nayo iliweza kufika, inamkuta Musa akiwa na mpenzi wake Dr. Suzi wakiwa bado wapo kule kijijini nyumbani kwa mama yake Musa. Majira hayo yalikuwa ni alfajiri sana na ubaridi ni mkali mno. Kwa upande wa Dr. Suzi, ubaridi huo sasa ulikuwa unampa shida sana na alikuwa anahitaji joto la kukumbatiwa na mpenzi wake. Hivyo taratibu ikabidi ajisogeze karibu na Musa hapo kwenye godoro ambalo lilikuwa ni kuukuu na lilichoka sana, pia lilitandikwa chini kwa sababu ya kukosekana kitanda cha kulalia. Do, mpenzi wangu, si tungevumilia japo basi, tukifika mjini tutafanya hayo mambo. Hapa mama atatusikia alafu itakuwa sio vizuri. Bebi na wewe naye mwoga sana, yaani unaogopa utafikiri vile mtoto mdogo, Dr. Suzi alisema huku akiwa anaonekana kuchukizwa sana na huo msimamo wa Musa. Sio hivyo mpenzi wangu, tuvumilie, tukifika mjini tutafanya hayo mambo na nitakufurahisha, Musa alisema huku akichezea nywele ndefu za msichana huyo mrembo. Baada ya kupambazuka kabisa na jua la asubuhi kuchomoza, Musa na mpenzi wake Dr. Suzi waliamka na kuweza kuonana na mama yake Musa, ambapo alisalimiana vizuri, halafu akaanza kujiandaa sasa kwa ajili ya safari ya kuelekea mjini. Musa na Dr. Suzi wakaingia ndani ya bafu la makuti na kuoga, na baada ya kumaliza kuoga sasa wakarudi tena kwenye chumba chao na kuanza kuvaa vizuri nguo zao. Halafu baada ya hapo wakapata nafasi ya kupata kifungua kinywa ambacho kiliandaliwa na mama yake Musa. Chai na mihogo ya kuchemsha ndiyo aliweza kula kwa muda huo wa asubuhi. Baada ya kumaliza kunywa chai, wakabeba mizigo ya mama yake Musa na kuingiza ndani ya gari kwa ajili ya safari ya kuelekea mjini, na pia waliifunga milango ya kijumba hicho cha udongo. Usijali mama, huo ugonjwa wa miguu ulionao utapona na utakuwa mzima kama vile zamani, Dr. Suzi alisema huku akimsaidia mama yake Musa kuingia ndani ya gari. Yaani mwanangu, nitashukuru sana, kwani nimehangaika sana kwenye hospitali mbalimbali, lakini kwa sababu ya hali yangu ya umaskini nimeshindwa kupata tiba sahihi. Basi mama, ugonjwa wako umepata tiba. Mkweo ndio huyo atakutibia na utapona kwa uwezo wa Mungu, Musa alisema, na wote kwa pamoja walifurahi sana. Baada ya hapo, Dr. Suzi akaiondoa gari yake hiyo kwa mwendo wa kasi na kuianza safari ya kuelekea mjini Dar es Salaam. Safari ilikuwa ni nzuri sana na iliyojaa kila aina ya furaha sana kwenye moyo wa kila mmoja, sio Musa wala mama yake, hata Dr. Suzi na yeye pia alijawa na furaha mno ndani ya moyo wake. Kitendo cha kuweza kufika hadi kijijini kwa kina Musa na kumuona mama yake Musa ni kitendo kilichomfurahisha sana, na kuona kweli sasa ana uhakika wa kuwa na kijana Musa kwenye maisha yake yote. Jamani, hata siamini kama nimefika hadi huku kijijini na kuweza kumuona mama mkwe na hatimaye narudi naye mjini, Dr. Suzi alisema huku akiwa na tabasamu. Ndio hivyo mpenzi wangu, naomba uamini. Kwa hakika hata mimi pia nimefarijika sana kuona umefika huku kijijini kwetu na kumuona mama yangu, Musa alisema huku akimwangalia usoni mpenzi wake huyo. Kwa muda huo mama yake Musa yeye alikuwa amenyamaza kimya huku akiwa na tabasamu na kuona kweli mwanaye amepata mke mwema na mrembo sana asiyekuwa na makuu kama vile wasichana wengine wa mjini wenye tabia ya kuringa na kujiona. Wakiwa bado wapo njiani, mara ghafla simu ya Dr. Suzi ikaanza kuita.
Nani tena huyu ananipigia simu? Dr. Suzy alijiuliza hivyo huku akichukua simu yake hiyo kuitoa ndani ya mkoba wake na kuangalia ni nani huyu ambaye anampigia simu. Ni rafiki yangu Skola ndio anapiga simu, Dr. Suzy alisema huku akimwangalia usoni mpenzi wake Musa. Pokea tu mpenzi wangu, umsikilize, labda ana jambo la umuhimu anaotaka kuambia. Musa alisema kwa sauti ndogo huku akiwa yupo makini sana na kuiendesha gari hiyo. Dr. Suzy akaamua kuipokea simu. Niambie shoga yangu, mambo vipi? Dr. Suzy alisema hivyo na kumsalimia Skola mara baada ya kupokea simu. Mimi mambo mazuri. Vipi shosti, jana usiku na kupigia simu hupatikani, vipi kwani una tatizo lolote? Hamna shoga yangu, mimi sina tatizo lolote. Jana nilikuwa kijijini kwa mama mkwe wangu. Nilienda pamoja na mpenzi wangu Musa. Dr. Suzy huyo alisema kwa sauti ndogo na yenye utulivu, huku akiwa bado anaendesha gari yake kwa umakini. Du, kweli shosti yangu umeamua. Yaani umeenda huko kijijini kimya kimya hata kuniaga mwenzio? Skola aliuliza kwa sauti ya kulalamika. Dr. Suzy akatabasamu. Shoga yangu acha tu. Naomba unisamehe sana mwenzio. Nguvu ya mapenzi huku inanizidia. Haya, poa, nimekusamehe hilo, najua sio kosa lako, ni shemeji yangu Musa ndio anakuchanganya na mapenzi yake motomoto. Skola alisema hivyo na kusababisha wote waangue vicheko vya furaha. Hebu tuachane na hayo mambo. Huku mjini mwenzako kimenuka. Skola alisema hivyo kwa sauti ya umbea. Dr. Suzy akashtuka sana baada ya kusikia hivyo. Kimenuka? Kwani nini kimetokea huko tena? Dr. Suzy aliuliza kwa mshtuko mkubwa sana. We acha tu, kwani jana hujaingia kwenye mtandao wa kijamii na kuona kilichojiri? Hapana, jana sijaingia kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Si unajua tena huko kijijini mtandao unasumbua. Kwani nini kimetokea huko? Hebu niambie. Mr. Mapesa huku wameumbuka. Mwenzio yupo chini ya ulinzi wa jeshi la polisi sasa hivi kwa kosa la mauaji na kukutwa na madawa ya kulevya pamoja na silaha kinyume cha sheria. Skola alizidi kutoa ubuyu. Du, yaani mwenzio hata sina habari kabisa. Sasa anahusika na mauaji ya kumuua nani tena? Dr. Suzy aliuliza kwa shauku kubwa sana ya kutaka kujua ni nani huyo ambaye Mr. Mapesa amemuua. Wewe njoo tu huku mjini, ukifika utamjua vizuri huyo aliyeuawa, Skola alisema, na alafu akakata simu yake na kumwachia njia panda Dr. Suzy. Musa naye pia alikuwa na hamu ya kutaka kujua ni nani huyo mtu ambaye ameuawa. Vipi bebi, amesema Mr. Mapesa amemuua nani? Musa alimuuliza hivyo Dr. Suzy huku akimwangalia usoni. Hapana, hata sijui amemuua nani, kwani Skola hajasema ni nani huyu ambaye ameuawa. Dr. Suzy alisema huku akirudisha simu yake kwenye mkoba na kuendelea kuendesha gari yake. Basi ukimya uliweza kutawala humo ndani ya gari, huku kila mmoja akiwa na hamu ya kutaka kujua ni nani huyo ambaye Mr. Mapesa amemuua. Kwa upande wa Musa, alikuwa na hofu sana kuwa huyo aliyeuawa asije kuwa Zinduna. Safari yao ya kuelekea mjini ikaendelea. Upande mwingine nao mjini mambo sasa yalikuwa hadharani na sio siri tena, kwani hata Zinduna naye aliweza kupata habari za Mr. Mapesa kukamatwa na lile kundi lake lote la walinzi wake pamoja na wale wageni wake wa kizungu ambao ndio walifanya naye mapenzi kwa lazima na kumlawiti pamoja na kumdhalilisha. Hata kifo cha Mariam pia aliweza kukisikia kupitia vyombo vya habari. Kwa hakika Zinduna alihuzunika sana, licha ya kuwa msichana huyo Mariam alitokea kumchukia sana kwa kile kitendo chake cha kushirikiana na Mr. Mapesa kwenye udhalilishaji aliofanyiwa na wale wageni wa kizungu. Ah, jamani, hata sijaamini. Hivi ni kweli Mariam umekufa rafiki yangu? Kweli nimeamini mshahara wa dhambi ni mauti.
Zinduna alisema hivyo kwa sauti ya masikitiko makubwa sana, huku machozi yakimtiririka akimlilia rafiki yake huyo Mariam aliyepigwa risasi na Mr. Mapesa mara baada ya kuangalia TV hapa nyumbani kwa mama yake Neema. Basi usilie binti yangu, naomba unyamaze. Mungu ameamua kukulipa na kuwaumbua maadui zako kwa mtindo huo. Mama Neema ambaye ni msamaria mwema aliyeamua kumsaidia Zinduna alisema huku akimfariji Zinduna. Ni kweli kabisa mama yangu unavyosema, lakini kifo cha Mariam kimeniuma sana, kwani licha ya kunifanya mabaya kwa kuweza kushirikiana na yule mshenzi Mr. Mapesa, hapa dakika za mwisho alibadilika na hata kuamua kunisaidia kutoroka kwenye himaya ya yule mtu katili Mr. Mapesa. Zinduna alisema hivyo kwa uchungu sana, huku machozi yakimtiririka machoni. Mama Neema alikuwa na kazi ya ziada kumtuliza Zinduna na kumnyamazisha na kumwambia asijali, kwani yote ni maisha. Sasa huyo Mariam kwani ana ndugu hapa mjini? Mama Neema alimuuliza hivyo Zinduna. Sidhani kama ana ndugu hapa mjini. Sijawahi kumwona hata ndugu yake mmoja tangu wakati tupo pamoja, Zinduna alisema huku akijifuta machozi. Basi ngoja tuone mipango ya serikali katika uchunguzi wao itakuwaje. Kama hakutakuwa na ndugu yake yeyote atakayejitokeza kuchukua mwili wake, itabidi jukumu la kumsitiri huyo rafiki yako nilichukue mimi. Zinduna moyoni mwake alijua kabisa hii yote ni laana kutoka kwa Musa kwa yale aliyomfanyia, kwani Mariam alikuwa ni mstari wa mbele katika kutoa maneno ya kashfa na dharau kwa kijana Musa kwa kipindi kile walipoenda kudai talaka, huku Mariam akiwa amemsindikiza Zinduna ili apate kuishi na Mr. Mapesa kama vile ambavyo walipanga wao wenyewe. Musa mume wangu, nimekoma jamani, hii adhabu inayonikuta mimi huku tayari imenitosha. Mariam tayari amekufa huku, Zinduna alisema kwa sauti ya huzuni mno, huku akiwa analia machozi. Mama yake Neema alizidi kumbembeleza Zinduna na kumwomba anyamaze kulia. Maji ndiyo hivyo tayari ameshamwagika na hayazoleki tena. Hatimaye kwenye majira ya mchana ndiyo Dr. Suzi na mwenza wake Musa wakiwa pamoja na mama yake Musa waliweza kufika salama hadi mjini. Baada ya mlinzi wa nyumbani kwa Dr. Suzi maeneo ya Kijitonyama kufungua geti kubwa la kuingilia ndani ya mjengo huo wa kifahari sana, ndipo Dr. Suzi akapata kuingiza gari yake hiyo. Karibu sana mama, hapa ndio nyumbani kwangu ambapo kuanzia sasa tutakuwa tunaishi wote pamoja hapa, Dr. Suzi alisema huku akiwa na tabasamu usoni mwake. Jamani mwanangu, nashukuru sana kwa moyo wako wa ukarimu. Yaani sio siri, upo tofauti sana na wasichana wengine ambao wanajisikia sana, mama yake Musa alisema huku akiyashangaa mazingira mazuri na ya kupendeza ya hapo nyumbani kwa Dr. Suzi. Usijali mama, hili ni jukumu langu. Nitakujali, nitakuthamini, kwani wewe ndio mama mzaa chema uliyeniletea mwanaume wa maisha yangu hapa duniani, Dr. Suzi alisema huku akimwangalia usoni Musa na kumkonyeza kimtindo kwa mahaba. Musa yeye aliishia tu kutabasamu. Basi baada ya hapo wakateremka kwenye gari na kuingia ndani ya mjengo huo. Baada ya Dr. Suzi kuifungua milango ya kuingia ndani ya nyumba hiyo, Musa na mpenzi wake Dr. Suzi walisaidiana kuibeba mizigo ya mama yake Musa na kuingia nayo ndani. Baada ya kuingia ndani sasa ndio mama yake Musa alizidi kuchoka sana baada ya kutokelezea kwenye sebule iliyopambwa kwa fenicha za gharama kubwa sana na za kisasa na kushindwa kuamini kabisa macho yake, kama vile vyote hivi anavimiliki msichana huyu mrembo ambaye kule kijijini alijishusha na kuyaona ni maisha ya kawaida sana. Kwa hakika mama yake Musa hakuacha kumwona Dr. Suzi kuwa ni mmoja kati ya wasichana ambao ni wachache sana wa dunia hii ya leo iliyojaa kila aina ya utandawazi na tamaa. Baada ya kuketi kwenye makochi hayo, sasa ndio Dr. Suzi akaweza kuleta vinywaji baridi kutoka ndani ya jokofu analotumia kuhifadhi vinywaji vya aina mbalimbali na Kumkaribisha mama mkwe wake. Kutokana na shauku kubwa alionayo ya kutaka kujua Mr. Mapesa amemuua nani, kwa haraka sana Dr. Suzy akaiwasha TV yake kubwa na ya kisasa ya ukutani maarufu kama flat screen ili wapate kupata habari zaidi, huku pia akitumia simu yake ya mkononi kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Bahati nzuri, taarifa ya habari ya mchana iliweza kutangaza habari za Mr. Mapesa na kuionyesha picha yake kubwa akiwa yupo kituo kikuu cha polisi, yani Central Police, akihojiwa na jopo la maaskari. Katika hali ambayo haikutarajiwa, mara ghafla mama yake Musa alishtuka sana mara baada ya kuweza kuiona sura ya mtuhumiwa huyo ambaye ni Mr. Mapesa akihojiwa na polisi. Mungu wangu, hivi ni wewe kweli Shabani? Yaani hata siamini macho yangu, au unaota? Mama yake Musa aliuliza kwa sauti ya mshtuko mkubwa sana, huku akinyanyuka kwenye kochi na kusimama wima. Musa na mpenzi wake Dr. Suzy wakaangaliana usoni kwa mshtuko. Mama, huyo ndio yule mshenzi aliyenichukulia mke wangu Zituna, jina lake anaitwa Mr. Mapesa. Kwani unamjua huyu mtu mama? Musa alimuuliza hivyo mama yake. Mama yake Musa alishusha pumzi ndefu, halafu sasa ndio akasema, ndiyo namjua, namjua vizuri sana. Huyu mtu anaitwa Shabani mwanangu. Mwanangu Musa, huyu ni baba yako mzazi kabisa. Mama yake Musa alisema, na halafu hapo hapo akadondoka chini na kupoteza fahamu zake kabisa. Kiukweli ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwa Musa na mpenzi wake Dr. Suzy, kwani wote kwa pamoja walichanganyikiwa sana. Je, nini kitatokea hapo? Tufuatilie, tutajua zaidi. Ulikuwa nami msimuliaji wako The Parrot Sound. Asante.